Wewe umeridhia katika dini hii tukufu, dini ya Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu atufishe sote Waislamu, atuwafaishe ni Waislamu, atupe mapenzi ya kupenda Uislamu, na atujalie sisi wenyewe tusome Uislamu tuujue, na vijana wetu tuwasomeshe Uislamu, sababu ulimwengu unapokwenda kila siku watoto walimu wako, mashehe wako, lakini wenye kusomeshwa ndo hakuna.
Amin, amin. Amin. Amin.
Uislamu ndio utakwenda kufanya nini? Utapotea, na vijana wetu watakuja kuuchukia huu Uislamu, na hataona ni nini kuswali, nini kusoma Qur'ani, hataona ni kupoteza time na ni kupoteza wakati, kwa sababu haujui huu Uislamu. Kwa Mwenyezi Mungu atuwafikie katika imani kama hili na atudumishie neema hili, ndio adhamu neema.
Masha.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bas kabisa sabe imani tun dadam kabia dadam na tiram be dor ko dadam nyana ko dadam kabia fi jeni ne da kata wal imani ne betan imani miya ishiya fani kabdi ishiya nam islamu tan fidik rabbin ki rabbika rabbik rabbi furete islamu furete nabi kubal iskan islam imani miya shadarke imani miyoti imani san agartan tun alhamdulillah rabbil alamin rabbi nama kanna rabbi anu kanno amo namni wak ka wak isa beke nabi isa kubali iman argite ulimwengu ratana ulimwengu halagamati ilman ken somsi fenno namni salati qabu ka waqti sabafe kan masa somsi fenno ka khairi midafe iskan imani fani qabe ilma wo somsi fenno afdini mano ati somsin dini sushi nguvu tikanitu wan fadlati bedwe ta salati la kifti mana salati am bedu barenne kikaw kana sayati khairi mila fetu sawu kisi abba takam barsisini tam barsisini nguvu fudeti tani nguvu ni bedu tanaftu muhimun tanten ilman kem somsi fenno kishan dette amal shamila fet dubduwa karet rabbin imani nukanninna duwa guddan nu karete inshallah aska saba obole sabu diola kisaraba bilman kun inshallah jolen tun tan iskan ken Ustadh Muhammad Ustadh Jaafar kan abbam tamam buri harka qabu Ustadhin gurbaan guddoo lakkis kan uskun obboleessaati inshallah ishin tun malindi teeti mara guddaa ammoo inni agar guyyaa haflaa guyyaa moolidaa guyyaa ziyaaraa damman buruyi ishi dhagarraa ishi nama gurguddaa ijoollee tokko jirtan zanibe guddaa nu dhufti habshii guddaa waliin jirraa kila moolid kila wakati wal baataman buruyaa sun kun obboleeyaa nu dhufte inshallah irra dhageenyee ishin dhufte bila shakka nama harka dhufe uumaa dhufa irra dhageenye mawidaa sun inshallah fadlan kan itti ishiillee wacha sasa tumrudishie inshallah shukrani kama.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Mimi hapa nyumbani leo ilikuwa siku ya wageni, na wao pia si wageni, ni pia ni nyumbani, sababu kufuata mzee wao ambao baraka yetu shekhe letu Al-Imam Ar-Rahil alikuwa akitembea huku kabla ya watu wote hawajatembea. Kwa hivyo pia na mashekhe zetu kufika hapa pia na wao wamefika nyumbani, na sisi kuja mpaka huku ilikuwa ni wasia pia wa Imam Rahil tuweze kutembea sehemu kama hizi, ndio na sisi tukaweza kutembelea. Hakuna kitu muhimu kama kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimeambiwa na mimi nizungumze, na mimi nizungumze dakika 5 kufuata amri. Kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio asili ya kila kitu. Uislamu aliotuletea ni yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na moja katika kudhihirisha mahaba ya Mtume ni kumpenda, kumswalia. Mtume akitajwa ataka kuswaliwa. Mtume akitajwa, ukisikia jina lake, hata kama wapita umesikia ndani ya nyumba huko ametajwa, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu albakhil man lam yusalli alayhi, bakhili mkubwa ni yule asomswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika usiku wa Jumaa. Mtume katika mambo aliyotuhusia katika usiku wa Jumaa ni Tukithirishe swala zake, tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku wa Ijumaa na siku ya Ijumaa yenyewe tukithirishe kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbali na kuwa tuko katika Lailatul Jumaa, pia tuko karibu na mwezi wa Rabi al-Awwal, mwezi wa Rabi ambao ndio mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wajaa mawalid, wajaa sifa za Mtume, wajaa kuswaliwa Mtume kila siku, kila kona, kila pahala, kila zama utapata watu wako katika hadharat za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tuko tayari kupokea siku ya Ijumaa kwa swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia tuwe vile vile tuwe tayari kupokea Rabiul Awwal. Na tukisema tuwe tayari kupokea Rabiul Awwal, bimaana tuwe tayari kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume atakapokewe katika mwezi wake, Mtume tumpokee katika mwezi wake, kama walivyokuwa na hamu maansari katika kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maansari walipopata ripoti tu ya kuwa Bwana Mtume waja, wakatoka. Kila siku hupanda watu kwenye mitende, kwenye magorofa yale ya Madina, kwenye mahali, kwenye milima, wakikaa mpaka jioni wakimngojea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakiona jioni imefika, magharibi, Mtume hajaingia, basi warudi zao, basi wakawa warudi zao namna hiyo mpaka siku alodhihiri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maansari naam, walikuwa tayari kumpokea Mtume katika hali na mali. Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sifa walizokuwa nazo maansari na mahaba ya kumpenda Mtume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka na yeye akakataa sifa yao mpaka aidhihirishe katika Qur'an. Mwenyezi Mungu akasema hao maansari walikuwa na sifa nyingi, lakini katika sifa kubwa waliosifiwa nayo akasema wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, walikuwa wakitanguliza juu la nafsi zao, wakimtangulizia Mwenyezi Mungu, wakimtangulizia Mtume, wakitangulizana wao kwa wao. Mtu japokuwa yeye ana njaa ahitajia wali kama ule kuula, lakini humpa mwenzake. Katika vita fulani, Ikrima bin Abi Jahl, mmoja katika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotoa ripoti ya Ikrima akipatikana mahala popote auawe baada ya Fatih Maka. Mtume aliwasamehe watu wote katika Fatih Maka isipokuwa watu sita, mmoja alikuwa ni Ikrima. Akasema akipatikana popote auawe. Ikrima ikaenda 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 mpaka akaombewa msamaha na mkewe, akamwambia ya Rasulullah, basi mpe amani Ikrima. Kimpa amani Ikrima, yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Ikrima akapewa amani na Mtume, akaja kwa Mtume akasilimu. Angalia, akaja akabadilika, akawa namna gani. Katika vita walikufa masahaba sita kwa sababu ya ithari. Ameletewa maji Ikrima anwe, akasema la, akimwangalia mwenzake akasema yule ana haja zaidi, mpelekeni yule. Yule akipelekea sana, la, mwenzangu ana haja zaidi, mpelekeni yule. Mwenzangu ana haja zaidi, mwenzangu ana haja. Kila mmoja mpaka akirudiwa wa kwanza wamekufa wote kwa sababu ya ithar. Masahaba ithar waliipata kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa maansari wenyewe walikuwa wameleleka na ithar katika kumfanyia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kutanguliza ithari ni kitu muhimu sana. Kweli wewe wahitajia, lakini ukamwangalia ndugu yako ukamtanguliza. Kweli wahitajia, lakini ukatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukatanguliza. Kweli wahitajia, ukampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ng'ombe yule umpenda, ng'ombe yule umhitajia, ng'ombe yule umuona ndio mzuri, lakini ukampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukamwambia ng'ombe huyu mimi nampa Mtume. Kweli mbuzi yule wewe umempenda, amenona, kila ukimwangalia umuonea raha mbuzi kama yule, lakini ukasema huyu mimi namtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ithar, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ukamtoa kwa ajili ya Mtume. Mwezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waja, tumfanyie na sisi ithar Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumtangulizie Mtume sallallahu alaihi wasallam na Tutaona baraka yake, tutaona baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutaona mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sikuwa mwenye kuzungumza, lakini nao mashekhe zangu wa Said Jaafar Swadiq na Said Abdullah Shabir na wengine ambao tumefuatana nao, ustadhi wetu Ustadh Uthman na Ustadh Abdurrahman Luqman, na tunaye kijana chetu Muhammad Al-Sahih ndugu yetu, na nimeambiwa nizungumze, ni amri, na mimi nimeishiria tu kidogo, insha Allah taala simame hapa ndio tuwape majali ni sahibul maqam, yeye atatumalizia insha Allah.
Inshallah, kabla Ustadh Mpeti tutapitia maneno madogo haya Sheikh Faud kalish kuni salim Nabi kitab alayhi salatu wassalam. Man magna beda usallimu fi salatu fi miken kasitana bari bol baitana alsha asar kan farkan jumati Utta Nabi sallallahu alayhi salatu wassalam. Salgi Nabi mahabba dufani, salgi Nabi jilal dufani, salgi Nabi mahabba wa tinkab tanna akamila sana ile beda kaliki kun dabre mata wali watkani wa ufi oboles kitabati ithare inshallah. Sifa sabti abu sabti nabi jalte te irra somte irra barete ak nabi ole bulbulte paka woni feti won ufife tabe obolesit kanna paka qiswa sahabti Ikrima kasnu magade Ikrima gurba Abi Jahal inna nabi haduya kinna sukitia nabi haduya gurban kulla kusun kedu ak abun ka kusoba fanke paka oni aga fath Makka ka islamu Makka kongote Makka kinjefe nabi nama kulli samefi inma ja samala kise to Ikrima kan bare dagarten dia bare dagarten di jesa matana kotani baru dagarten Ikrima magade ijesa matana kotani rasukin bada Fatima kalle Ikrima dese bedado dese warga sabe gurbani bi degetaye nitin bahati abeni nitit kadetefi nabi kadetefi ga nabi samefi dufe islamiyya badan islam ithar gudio dufe ni be duba tol gudio tole ishin jari la balol kas badde nawal balebu isa warra tibitije isa tindufnan wara duba dageya bisan kan duba dite kan duba di barse anamu bena sungesa wali barsa dubi sina mona kasbetiye ades kunna ades nabi dare gonte wana biya fnune mata sake cholle feten ten cholle jichikan ken cholle shilingan ken cholle nabi ene baf mere be do kaliki inshallah mondub ades molida samare ades kamila belete nawal ba ithar wa tolche wonni kam inshallah ta tolle ya wa nabi ele baso ele be kaliki watu msikiliza sasa kwa maqam Abanga kama Ustadh Jafar. Ustadh Jafar nimesoma naye kwenye klasi moja, tumekaa meza moja, tumekula pamoja sima. Leo amefika bahara. Kweli? Inshallah Ustadh. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa alal zalimin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya sayyidina wa nabiyina Muhammadin khairil khalqi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabiyika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tumefurahi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumeweza kufika katika mji wetu wa Kipao baada ya kupita boda na kuja hapa Kipao, na bado msafara uendelea. Nataka inshallah taala tufike mpaka Kone, tufike Idi, kisha alafu turudi, na tuna hafla ambayo tuanza hafla ya Maulid inshallah taala. Kesho tuanza hafla ya Maulid Malindi inshallah, na kisha kuanza kesho ndo basi mfungo 6 yote, mfungo 7 yote, mfungo 8 yote. Makesho ni Malindi, Jumamosi Nairobi na Jumapili, Jumatatu Malindi, Jumanne Malindi, Jumatano Malindi, Alhamisi tena twenda kwa Ustadh Feruz ambao Ijumaa ni Kambuu, Jumamosi Kibwezi, Jumapili Makindu, Jumatatu Dar es Salaam, Jumanne Dar es Salaam, Jumatano Zanzibar, Alhamisi Malindi, Juma Malindi, tena wahluma jara tena. Yaani mwezi mzima tuko katika kufurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuko katika kufurahikia neema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na leo tukifika hapa Kipao tukumbuka siku ambayo kwamba tutakuja kufungua huu msikiti. Msikiti huu tumshukuru mzee wetu ambaye tulimkosa mwaka huu, naye ni Sheikh Salim bin Ahmad Bajabir. Sheikh Salim bin Ahmad Bajabir hatuwezi kumsahau kabisa. Sote sio watu wa Tana River na watu wa Tana Delta na watu wa Malindi na watu wa Lamu na watu wa Ziwani na watu wa Mombasa na watu wa Kwale na watu wa Bara, kila mahali Sheikh Salim ana athari zake ameacha, kila mahali ana alama zake ameacha. Tilka atharuna tadullu alaina fandhur baada ila al-athar, hizo ni athari zetu za tujulisha sisi. Sasa tukifika hapa tuona msikiti, na jambo kubwa linalofurahisha msikiti huu, alhamdulillah, naona bado nuru iko hapa. Na katika jambo kubwa linalofurahisha naona mashallah msikiti mswafi kabisa. Hii ni neema kubwa sana hii. Na tulikakata kufungua tulisema bwana msikiti nataka uwe mswafi, tukasema mahali ya huraini ni kusafisha msikiti, maana kuna mahuraini wanawake wako peponi wataka kuolewa, lakini mahari yao ni kusafisha msikiti, mahari yao ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aktharukum alayya salatan aktharukum azwajan fil janna. Mtume asema wale wanaoniswalia sana basi watakuwa na wake wingi peponi. Wewe hapa duniani huna wake wingi wewe, ukikimbia utafika wanne basi, ama utafika zaidi. Ukiwa ni Shia basi utapita wewe, lakini kama wewe ni mtu wa tarika Ahlusunna jamaa na
Hapo kuna watu wana shauku sana kusikia. Alikonia namni nadem birija nakas fi hurilain Nabi salligai namna den birija nakas fi hurilain miskiti hara dunia la den birri fena ta dunia cholle na den cholle jannata mahari shia miskitu harasa Nabi salliga toka shayuda oteri rambuki fe tasbir rom sen janna ka sokolekiya Nabi salli nefi alayhi salatu wassalam miskiti ha kalish konia kalish miskiti ajar magale barkallen kalubu jabele arbule mwe ulimwengu mzima wala kise darsa jaran msikiti jaran wala kamila sinan msikita lufena arile nur kidarge nuru darge msikita lufena isashia takalli tamilille nafishalle chollea dubatan miskiti le dika hara nabi ne salliga fi ili umpate wake wengi wapi peponi.
Asante. Kwa hivyo wake wengi peponi ni kufagia msikiti na wake wengi peponi kumswalia Mtume. Hata baba yetu Adam alipotaka kumuoa Hawa ama mama yetu, akaambiwa ukitaka kumuoa mpaka umlipe mahari, sio mlipe ng'ombe wala mbuzi wala fanicha wala pesa. Aliambiwa, akamuuliza Mungu Adam, je, mahari ya kumuoa huyu Hawa baba yetu Adam nitoe nini? Akaambia ukitaka kumuoa Hawa, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam baba yetu, ukitaka kumuoa Hawa basi mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena ndiye akamwambia alimswalia nusu, alimpa mahari nusu, alimswalia mara 50, kisha baadaye akamaliza akamswalia tena mara 50. Maana aweza kutoa mahari nusu, umemwambia ng'ombe sita ukatoa tatu, kisha baadaye akamaliza.
Mashaallah. Basi watu wafahamu. Asante sana. Umetufanya kutosha. Sasa watu tafanya baki tawazee. Kalifoni ya Nabii Adam alayhi salam jannat rabbi kastumemo na den itkanen Hawa amu hinkonini paka mahari basi mahari na sisi tunasema meheri na sisi tuna meheri sisi ma basi baki mahari basi nini yenama basa lo hinkabu re hinkabu oron kabu enan a nabi salli getini alayhi salatu wassalam yo nabi salli mahar kia ba fete egiyan nusu salli gefe mara shantama salli gefe nusu mahar kia base amile taye shantam kun kite se merki sekitote nunangar kan yede hore ku bamne kala mesa mayumba kamu inshallah.
Akamswalia Mtume sallam mara 100 tu akapata hurani. Na masahaba walioa pia kwa kusomewa qul huwallahu. Kuna masahaba ilikuwa mahari yao ni qul huwallahu ahad, wengine kanirajaa Wengine kani alhamdu, wengine wakauza sura yote. Yani kumuoa mwanamke ni kumlipia mahari ya kusoma kul Allah. Kwa hivyo ukiambia zawatu bakatuka fulana binta fulani baria kul Allah au mibara idha jaa, yani wakaoa kwa Qur'an. Bala tuseme hivi na nyinyi mfanye hivyo, mtakosa ng'ombe bure.
Eja kalishoniya hata nabi nadeen qul Allahu maharkiya barseniye idha ja some akkasila fudhate marki ben idha ja barsisi markiya duba tasene akkasii teena warsen qul Allahu wal fusne horii dhabde nadeen wal dhabde ammoo nabiin hata qul Allahu illee hafusenye idha jaalle sura qur'aan illee ammoo irra intaltiin kuba abbaalleen kuba dumme isu qul Allahu fi horii soortu sun nama hin argamu.
Juzi ilifanywa nikaha pande za nje, mwanamke akamwambia mume wake, sitaki chochote, nataka unipe mswahafu tu. Akatoa akampa mswahafu, ndo kama mahari yake, mswahafu mzima. Tena mpata mahari mingi, wengine ngani idha jaa huyu mswahafu una sura ngapi siku ndani pale.
Kuni hiyo na defu kuni ni dim maharki fel musafu na kotuna teni musafu maharki shia musafu meherishia hada alhamdulillah magharibi fudhate Qur'an.
Sasa tumeona kwa kuwa Nabii Adam alimswalia Mtume mara 100 na iko mahari. Kwa nini kani mara 100? Kwa sababu Mtume anasema salla alayhi fi yawmi mi'ata mara qada Allahu lahu mi'ata haja. Yaani Mtume anasema siku moja ukimswalia mimi mara 100, siku moja ukimswalia mara 100, basi Mungu anakukidhia haja zako 100, haja 100, yaani mambo yako 100 anakukidhia. Tena Mtume akafafanua tena 30 mina fi dunya wa 70 fil akhirah, yaani haja zako ukimswalia Mtume mara 100 basi Mungu atakukidhia haja 100, 30 duniani za dunia na 70 ni za akhira.
Basi kalichonia nam nabi mara ibasa liguf kwanza nia adam mafi mahari isa nabi mara ibasa ligefi ena rasul kinna mara tokana salik rabbina haja ibtoko basa sodom dunum kan haja asenifi turbata momo es na dimni nenesir haja te gudonesir ajirti beta dumman no mali mara ibasa linof hajan ten dibba hinki ammo sodoma sun tibute kwanza haja sodoma kwa dunia hajan tan sagale wala argenne ilman argenne hori argenne ashkara sai majamani ko fayar argenne haja dunia bebe mchache sana dunia ukipata afya ukipata mapeni haja pekee hata zifiki 30.
Ndio nasema hata kwa kupa mtihani, kwa karatasi hapa, kwambia hebu tuandikie maombi yako yafike 30 tu. Maana usema mbona duniani 30? Kila mtu mpe karatasi, andika haja zako tu hapa. 30 hazifiki. Hata ukafanya nini?
Hakuna haja za dunia haja 30 ikifika 10 bahati.
Hakuna za 30 Kabisa ikifika 10 ni basi.
Sasa kwa sasa sisi niambia mimi sasa haja yangu ni watoto, haja yangu ni nipate mkula, haja yangu nitembee na gari, yameisha.
Basi, hakwisha.
Riziki ni afya. Lakini akhira kutakuwa na haja nyingi ya kutaka.
Kabisa hiyo 70 kidogo.
Sirati atam sirat wafa atam hadi kila kikwenda atam hurula gada atam nagara gada ukisabu za akhira hata 70 ni mchache.
Hata wakati mmoja kulitoka kiswa wakati wa Mtume, kulikuwa na sahaba alikuwa na ngamia wake. Sasa kuna wanafiki wakaja akafanya mpango, wakamchukua ule ngamia, kisha wakasikizana na Myahudi kwa kule ngamia naye, wakaenda akamshtakia Mtume kwa kuwa sahaba ametujepea ngamia, na ilhali ule ngamia ni wa sahaba, wakamsingizia ule sahaba. Ikabidi kesi iende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanafiki wakaenda kwa Mtume na mashahidi wao wa Mayahudi, kwa kuwa bwana huyu sahaba amechukua ngamia yetu, na ilhali ule ngamia ni ule sahaba. Ule sahaba akauliza ushahidi wa ngamia kwa kwani wako nani? Akasema mimi sina, lakini ngamia ni wangu. Wale wanafiki wakauliza ushahidi wenu, wakasema shahidi fulani. Wakata wanafiki wenzake na Mayahudi wakasema, wakamwambia Mtume, huyu ngamia wa huyu mnafiki huyu. Mtume akamwambia, madamu ametoa ushahidi kwa kuwa ngamia ni wao na wewe ndio umemjepa, maki akose ngamia, kisha tukule hatua kwa kuwa amejepa akatwe mkono. Kwa hivyo sahaba baada ya kupokonywa ngamia na mkono pia kupokonywa katwe. Mtume akamwambia sahaba, utakatwa mkono wako sababu huyo ngamia umemjepa. Sasa sikujepa, sasa mashahidi hawa. Sahaba akamwambia Mtume sallallahu, mimi nataka kitu kimoja tu. Nataka nini? Nataka umuulize huyo ngamia, nani huyo ngamia atasema.
Gal sema ulize. Wale wanafiki wakaanza kucheka sasa, ngamia atazungumza, ngamia atasema kitu. Lakini mtume habatishi, Unajua mtume akisema kitu habatishi tu. Akamuuliza yule ngamia, wewe ngamia wa nani? Mtume akizungumza na wanyama sallallahu alaihi wasallam. Yeye akiwasikia wanyama na wanyama akimsikia yeye. Mtume akisikia nyama na nyama akimsikia, akizungumza na mbuzi, akizungumza na punda, akizungumza na farasi, akizungumza ngamia, akizungumza na ndege, akizungumza na paa, akizungumza kila wanyama mtume azungumza nao. Sasa lugha gani sasa muulize mtume? Mwenyewe kuna kuzungumza fasaha ya Kiarabu sasa. Akauliza ngamia, wewe na nani? Ule ngamia akatamka na maswahaba wako na akasema mimi huyu sahaba.
Allahu akbar.
Mimi huyu sahaba. Wale walishtuka sana. Na mtume mwenyewe pia alishtuka. Maana kumwona yule sahaba sema kwa kuwa atakauliza yule ngamia na yule ngamia akasema ni wake yeye, mtume ilibidi amzungukie yule sahaba. Akamwambia sahaba, wewe lazima kuna kitu wewe. Ngamia hajilitoa shahidi kwa kuwa wewe ni wake, ila wewe una jambo. Je, una jambo gani unalofanya? Yule sahaba akasema jambo ninalofanya kila siku na kuswalia mtume mara 100. Sallallahu alaihi
Inshallah tafahamisha kidogo. Hii kisa jua atasikia. Kalishwania nam ara nam sahaba kan kabay. Gal isma dale. Amo wanafiq ma yahudi waltibte gal kan kabete nam kunu bira hate te nabi gesite. Gal isa kute nabiya nam kun gal kan bira hate ma yahudi wanafiq shahidi kabdi. Asi nabi nam arabu amam nama sahaba. Nam saba gal kiya. Shahidi kan deni woke shahidi kabu isma dale. Yakuni kulli shahidi kabu. O gal kanam kanat gal kanam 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 kanat nama shanaja. Namni ma da hada bebe da shadka shari dini shahidi kabu. Kan nabi nat gal kayate gal jebisi amin hasira kuteni apa harkira kuteni. Mana shahidi dabde shahidi kabdu. Kani nabiyan hakubali amo megal kan gafedi gal gafedi gal kam gafedi at kaunoti. Wana fi jarte ko faltiye. Manan bende bine sindu beto. Sindu beto bende shin. Bine satam du beta. Dum nabi oniya bine gudda nasoya. Bines gudda harren dubbetani, galin dubbetani, bahin dubbetani. Lugha dubbi sabat bekai, arabu safte dubbetani. Gal gafennan galit an kanam kanati kanam annam sahabtiyati nam dibi alorennea. Takanam dibi. Silam namate gal dabe cherid gale harkire rakute. Fitna yahudiyati wanafiq bari guddiyoge. Amo rabbin hasabsi gal kan dubbete. Nabi nam gafete. Amal mani qabda pakka gal kun dubbete. Tolchite manen nan killa olme guyyaa nabi mara dhibba tokko salligaa fi tanaaf binees kullee shahidii baasee fi salaatiin rasuul kiyaa kun sunin daraja qabdii qalchifnu jedhee kwa siku tusalli mara ngapi na zaidi mara 100 inshallah. Shukran.
Magari sala mtume licha mara 100 hata mara 10 tu. Mtume asema man salla alayhi fil yawmi 10 marat fil, yani ukamswalia mtume asubuhi mara 100, mara 10, asubuhi mara 10 na jioni mara 10, basi halat lahu shafaati, yani utapata shafaa ya mtume. Yani ukimswalia mtume mara 10 tu utapata shafaa ya mtume. Ukimswalia mara 100 haja zako 100 utazipata. Ukimswalia mara 1000 basi hutokufa mpaka uone nyumba yako ya peponi. Lam yamut hatta yara maq'adahu min aljanna.
Allah. Bas wani angalia mara kuden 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 wa nabi salli tosha. Wa dira mara kuden salli tefi asik mara kuden maksafu tu shafa rasul kan argita. Nabi ga sisi kada shafa shufana. Wa mara di basal di duf haja te gutamai. Mara alfu wasiti hindu min ke janna dagarta. Wana mara alfu tasal duf sifat dunya te gartante min ke janna dagarta beda. Min kana mo min janna kana tofauti boleskiya. Duba kan rasul ke kan
Kwa hivyo ukitaka pepo tumswalie mtume mara 1000, utaiona hapa hapa duniani kabla hujafa, na Mungu atakuharamishia mwili wako na moto.
rasul dusa.
Bali mtume kumswalia mara moja, Mungu anakuswalia mara 10. Sasa Mungu 10 ni nyingi kwa Mungu. Mungu ikipata sala moja tu ya mtume kwako wewe, moja tu ya Mungu tosha wewe, utaka nini tena? Yaani ukimoja ukimswalia mtume Mungu kuswalia 10. Mungu akikuswalia moja yatosha wewe, hata unaja tena ya tisia zile, bora ikupate ile swala.
Tena ni mara 10, ukiswalia moja 10, ukimswalia 10 100, ukimswalia 100 ni 1000, ukimswalia 1000 ni ngapi? Mara 10 laki, swala laki milioni. Sasa yani hili ndio ajabu. Mungu ni mkubwa, sisi ni wadogo, lakini sisi wadogo swala yetu anaifanya yeye anaswali kwa kubwa. Ilikuwa taka kinyume, ilikuwa taka sisi tumswalie mtume mara 10, Mungu atuswalie mara moja. Sisi tumswalie mara 100, mtume Mungu atuswalie mara 10. Sababu sisi ni wadogo, lakini sisi wadogo Mungu yeye ni mkubwa, swala yetu ndogo anaifanya kubwa. Yote ni nini? Ni fadhila ya swala za mtume. Ndio yule mmoja akaulizwa ni amali gani bora? Akasema mimi, yeye mwanachuoni anasema naona hakuna amali bora kama kumswalia mtume. Akaambia kwa nini? Akasema kwa sababu Mwenyezi Mungu na malaika hawakushiriki kufanya jambo lolote katika amali isipokuwa kumswalia mtume. Yaani hakuna katika aya kwa kuwa Mwenyezi Mungu yuwaswali kama hivi, yuwafunga, wasoma Qur'ani, iko katika Mungu, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii. Kwa Mwenyezi Mungu hangeweka ile swala ya mtume ila kwa kuwa ndio jambo bora. Kwa hivyo hakuna amali bora kama kumswalia mtume, kwa sababu imekuwa bora kwa sababu ya Mungu na malaika wamswalia mtume. Tena yusalluna, maana yusalluna maana tajaddud istimrar, maana wanaendelea kumswalia mtume. Maana hakuna mtume anayeswaliwa sana kama Mtume Muhammad. Yaani malaika, inna Allah malaikatahu. Kwa hivyo hakuna malaika hata mmoja ila amemswalia mtume, hata mmoja. Malaikatahu, basi si malaikatahu kwa kumswalia mtume. Kwa hiyo na malaikatullah, kwa malaika wa Mungu wote wamemswalia mtume. Baada ya kwa malaika wote wa Mungu wamemswalia mtume, kisha kuna malaika maalum wamewekwa kitengo, yani wametengwa mahali katika mbingu toka waumbwe, wanamswalia mtume mpaka siku ya Kiyama, hawajakosa. Yani kazi yao wanakaa wanamswalia mtume tu. Kwa hivyo ukifanya ubakhili utakumswalia mtume, hasara yako si ya mtume. Albakhil man dhukirtu indahu alimswalia.
Naam, inshallah alhamdulillah rabbil alamin ya gudda irranuti bisallig rasul alayhi salatu wassalam. Wanda ina bela la fadla binu kane. Nabi mara mara tok salli duf rabbi mara kure mata. Wat kure nabi salli rabbi illa man dip maran kure he. Wat dip salli alf laki alfu. Sila qomtin nulafa man nabi nu nabi kune salli nu rabbi tok nu salli gal. Amo la fin kian bi daraja fure nu tok salli nafi ini mara kure nu salli gal. Nabi alayhi salatu wassalam tu saladin rasul kiya alish gafite amal dilla fadal ko nan amal borak saling nabi an jubere alish mane nan rabbiya malaika wolum woltum garte wolin te rabbiya sal nabi salli de amal min jure Quran kaska rabbin ebele wolin dulente malaika wolin dulente zakka wolin dulente dagatto ammo Quran kas nabiya yo malaika rabbiya malaika wala yono salli de rasul ke salli alayhi salatu wasalam. Tanaftu darajan gudiyon tan nabi rabbi isa salli nam digi yoy tanaftu nabi akasalli nufe daraja rasul ki yaman tok salli nu ufi dargeta nabi amo isalli de daraja tingami to namni bakhili nam namaga bi adagenna takana bi amada isalli tanaftu mara gudda nabi salli nufe alayhi salatu wasalam ibada kalas rabbi malaika nan tokkishenati wa malaika rabbi nun kulli shay wal garta nabi salli de wa malaika rabbi nun kulli shay malaika tuwere kulli nabi salli de malaika kulli amon taqofa jira taqofa ishi ujisha nabi masalli dibi jira ujisha tan kule ujibi kam amu malaika kulli walungachi takka kulli kasawle kulli wono salli nule wasnu kani nule wasnu kani ma kasaf nule wat kastimnu egum rabbin malaika magare e uf magare malaika sene salli gafe nunen haqqin tatten kasawol me manan kam yuwat kasawol ku kam ketiye dub shada tumsalli zaidi sallallahu alaihi wasallam.
Na usiku na bora zaidi ni nini? Ni usiku wa Juma. Inna min afdali ayamikum yawmul juma fakthiru alayhi salat. Yani katika siku bora kwa nyinyi ni siku ya Juma. Kwa hivyo swala siku ya Juma nataka mniswalie mimi, yani leo siku ya leo nataka mswalie mtume sana. Leo siku ya leo najua Mwenyezi Mungu na mtume ashakumswalia mtume ilikuwa tosha. Mwenyezi Mungu na malaika washakumswalia mtume ilikuwa tosha, ilikuwa haja sisi. Sisi tumetiwa kama tupate baraka za mtume tu, lakini Allah malaika tasala, Mwenyezi Mungu na malaika wake wamswalia mtume, mimi na wewe swala yetu yafanya nini? Lakini Mwenyezi Mungu akataka sisi tupate zile baraka za mtume, akataka sisi tumswalie. Kwa hivyo hakuna mtu mwema kama mwenye kumswalia mtume.
Na ndio akawekwa yale ladhina. Mwenyezi Mungu hangelimshirikisha mtu ila yeye awe amswalia mtume, ndio katika watu wema. Kwa mwanzo la kwanza, kisha la pili ilipokuja inna Allah malaikata yusalluna ala nabi, maswahaba walimwambia mtume, kaifa nusalli alayka, tutakuswalia vipi wewe? Mtume akamwambia kul Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi, ile salatu Ibrahimia, akaambiwa wamswalilie. Sasa ile je, Mungu anasema ya alladhina amanu sallu, nyinyi mlioamini mswalie mtume. Sasa sio Allahumma salli, sasa tushindana na Mungu. Mtu anakwambia fanya hivi, wewe umefanya wewe. Mimi nakwambia zungumza, nakwambia zungumza yeye, itakuwa ni yes. Lakini maana yake kwa sisi kulingana na cheo cha mtume na daraja ya mtume, hatuwezi kumswalia mtume akaswalika. Kwa hivyo sisi tukamrudisha Mungu, wewe mswalie. Kama ile boli kumswalia Mwenyezi Mungu, wewe ndio utafanya, kwa hivyo wewe ndio mswalie mtume. Sallu ala sayyidina Muhammad.
Mashallah wangu sisi no baraki ya kali woni ya saling Nabi alayhi salatu wassalam karasina rabbin hasallige fi malaika salli fi nu woni darri kam nuwe baraka borban kisi nu baraka borban nan ngaf ayan tumbut sabtin mega fette atam siti salli nanan isen ana salli den rabbi an haya simit nabi salligi simit maten nabi salligi dunia watakala yakini binadam borma fokati nabi ni semila sale rabbi ni semila no rabbi mila senani nabi sallu nani senen Allahumma salli ala Muhammad wa ala nabum jebte rabbum jete wati kila akna gol mormoti rabbi manu yet nabi salliga nun rabbi simit ga jebi salligi fenneni ma fokati kulli ma dar sitanan daraja nabi ati nu arab ken dan debare sungoy darajan ten dan de salli duwe tanaftu nabi nur jira dan sabu diwa tab rabbi wuja rabbi simit nabi kan ke mari kan di salligi fi yusalli dufa mamata fadlan tawnot neman tawnot barakan tawnot arjel kawnot kan kete yuadam dende ko kamni kawnot halagam kawnot haqqon tawnot tantete tanaftu salik rasul kiya wonu darakisi nabi weran bunus yuatini isaligine gomsita khasara sita sallinna fini gomsita faisal dinna ne bakhilun barentan bakhilin ne tokkana wanda sambe inshallah zaidi nabi ken khasawniya kam kon kan jumati kam kon kamari kan jumati guyyan kese kulli khairi aba amo guyya kana khairi kam nyiru halkan kol kan jumati halkan khairiyati halkan nabi zani sallige nufi nabi ana salligale tanabtu halkan kana guyya boro arab kan ke mara gudda ma o magaro salig nabi ati guddi fen bede bede kalichi. Naam.
Utaona angalia siku ya Juma, sababu Juma kwa bora ni kwa sababu ameumbwa Adam, fihi khuliqa Adam wa fihi qubid. Yaani Nabii Adam ameumbwa siku ya Juma, na baada ya kuumbwa na siku ya Juma ndo akafa. Kwa vile ile siku ya Juma ikapata sharafu kwa sababu ya kuumbwa Adam na kufa Adam, na kwa kuwa kiyama pia kitasimama siku ya Juma. Lakini kwa kuwa Juma ni bora kwa sababu ya Adam, hakuambiwa aswali Adam, ameambiwa aswali Mtume. Ile kwa kuwa Juma ni bora, ilikuwa atakaambiwa kwa sababu Juma imekuwa bora kwa sababu ya Adam, basi aswali Adam. Wewe Adam, Juma imekuwa bora kwa sababu yako wewe, lakini nataka aswali Mtume, kwa sababu Juma ndio Sayyidul Ayyam na Mtume ni Sayyidul Anam. Kwa hivyo Sayyidul Ayyam, basi atakaswali Sayyidul Anam. Yaani Juma ndio siku bora. Kwa hiyo atakaswali bora, bora ni Mtume kushinda Adam. Angalia Adam aliambia kuna lilmalaikati sujudu li Adam. Mungu baada ya kuumba Adam kwa kisa kirefu aliwaambia malaika wamsujudie Adam. Kuna lilmalaikati sujudu li Adam. Tena usujudu make mara moja tu, msujudieni mara moja Adam. Lakini Mwenyezi Mungu akusema kuna lilmalaikati sallu ala nabi inna Allah malaikatahu yusalluna. Hawa wakatumiwa amri wafanye. Huyo akamwambia yusalluna manake ni fi'il mudhari tajaddu istimrari, maana ni kuanzia wakati ule ni mpaka yusalluna. Unajua fi'il mudhari katika fi'il za Kiarabu nao maana jambo linafanyika sasa na linafanyika ila yaumil qiyama. Yusalluna maana ni ada yao ile wamswalia Mtume. Hata kutumia za yusalluna sa nini, wamswalia mpaka siku ya Kiyama.
Naam, kalichoniya guyyaan juma wanni daraja argateef Nabi Adam kas uumanii kas lubbuu fuudhanii jumman tanaaf darajaa argate. Ammoo baada jumman darajaa argate am kas uumen Rabbiin takka Aadamu salligaa jenne Adam juma uumene juma ana salliga rasul ke salliga beeda juma ono salliga nabi salliga amba kas uumen noon Adam jummaan onoof darajaa argate Nabi Adam darajaa argate. Ammoo Rabbiin takka gargalee juma Adam uumene Adam salligaa jenneen Salli gani mane nan juman guya gudiyo katika guya kulli sayyidul ayam nabi ne sayyidul anam du jumale guya gudiyo guya kulli duma tir daraja qabani guya da kulli wiki takas binadam ne nabi tir daraja qabani tanaftu guyan juma ka fadla akum ka borankum nabi tir jira kanaf nabi salli galeni darajan tanaftu nabi Adam kalis rabbi malum malaika sujuda fi nabi Adam sujuda mara tokko amri buse malaika kulli nabi Adam sujuda amo nabi gennan takka malaika dule nafi nene rabbi ya malaika ni salli nabi ya duleti fi lumadi yani wal mashal jirtu dunia jirtu malaika rabbi saf malaika salli gor jirti nabi alayhi salatu wasalam. Amo sujudan adamu guyya tokko sujuda fi guyya tokko fi amri dhufte amo shintu mane fi mudari mana wal ijirtu wal mustaqbal arrafa kaboro pakka gi dunia jirtu tanaftu rabbi ya malaika yonolen gi dunia jirtu nabi salli nafi akuma fere alayhi salatu wasalam. Amo tanwa ilala kwanza sila guyyaa moda jala argite eegum Adam hume sila Adam isa digede amo Adam daraja sa tawno jiram takana nabi kena alayhi salatu wasalam jirti
Na siku ya leo ukimswalia Mtume kisawasawa mara 1000 usiku wa leo, basi ukilala utamuota Mtume, na ukimwota Mtume basi wewe ushakuwa mwema, huyu mwovu tena, sababu ushaona nuru ya Mtume, ushaona rahma ya Mtume, wewe utakuwa ni mtu wa peponi. Na ushamuona katika usingizi, basi hutokufa mpaka umuone wazi, yani yakadha, yani maraani fil manami fasarani fil yaqadha. Sasa ukitaka kumuona Mtume ni kumswalia Mtume sana. Ukimswalia Mtume sana utamuona Mtume usingizini, kisha utaendelea, itakuwa mpaka live, yani wamuona yakadha, wamuona wazi wazi. Sasa sisi yani silaha na faida ya kumswalia Mtume kule kwa utamuona Mtume, hiyo ni ndogo, na kule kwa utamuona Mtume wewe ni kaka mwema, ndio umepata rahma ya Mtume, kwa sababu kuna watu walikuwa wakati wa Mtume lakini hawakumuona Mtume, lakini wewe umekuja wakati ambao sio Mtume umemuona Mtume. Kuna watu wakati Mtume hakumuona Mtume, kina Abu Jahal hakumuona Mtume, Abu Lahab hakumuona wapi Mtume? Kama alimuona ni Mtume angelimwamini, lakini hakumuona ni Mtume, walimuona Muhammad bin Abdullah. Hata ule Umu Jamil alikuja na jiwe ataka kupiga Mtume, lakini hakumuona Mtume. Alikuja na jiwe mke wa Abu Lahab ataka kumpiga Mtume, lakini hakumuona. Kwa wale makafiri wakati Mtume hawakumuona Mtume, wale masahaba ndio wamemuona Mtume. Kwa na sisi pia tutaka daraja ya kumuona Mtume ni tufanye wingi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
bas kallichini halkan kana mara alfu tokko rasul ke salli hin darga nabi darga halkan ka oges hirkas yuwa mara alfu wa nabi salli hirkas darga nabi hirkas dargille dhufee iluman argaa jira isa hirkas jira nabi hirkas rasul kan abba hirkas darga dhufee isa hirkas jira darga abu mara hirkas agartille nafs gam agartille nafs rasul kiya fuul rasul kiya dagarte nafsa dagarte rahmat sa dagarte wa hagam dagarte du ishin tuyu bana toshay fuul rasul kiya dagarte ammo amta mara salli def hirkas dagarte dhuftee yaa qada dagarte at on dabartay dag wakati nabi takana bin dargin jirai tagaaf rasul kin jem jirtu waluma morgol yaate takka nabi hubetin at dhuftee dakta shingitay maanaan atin arma ye dhuftee sallinte tan rasul kira garte Abi Jalfa maga debet Abi Jalfa nabi tagarre un lolteen ishin mo maduman beeti gurbo mo biyat ma tokkon beeti kamal loltiin takka isan kun nabi yaa fudhenne yubenne atamoo hubette pak sallee min bani kana jette nuru sada garte rahma sada garte fuul sada garte isalli nafi rasul alayhi salatu wasalam rabbi waka mara tokko ni wasiya matte sun iyo tupate sura nabi kana arga barbana alayhi salatu wasalam.
Na mingi ya kueleza sala Mtume, lakini ukimswalia Mtume mara 1000, Mtume asema kataba Allahu baina ainaihi bara'atan minan nifaq wa bara'atan minan nar. Ukimswalia Mtume mara 1000, mambo mawili huwezi kuwa nayo. Mungu atakuandikia wewe si mnafiki wala wewe si mtu wa motoni. Ukimswalia Mtume mara 1000 utaandikiwa wewe si mnafiki, na wanafiki wale na munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki katika mashimo ya chini motoni. Kwa hiyo ukimswalia mara 1000 utaandikiwa wewe si mnafiki, kisha utaandikiwa kwako wewe umepusha na moto. Tena katika macho wale watu wakubwa mawalii watakuona katika macho yako umeandikiwa, hapo umeandikiwa, hapa umeandikwa huyu si mnafiki wala huyu si mtu wa motoni. Sasa nataka nini baada hapo?
Mnafiki wala si mtu wa motoni. Ikiwa si mtu wa motoni utakuwa ni mtu wa peponi, ikiwa si mnafiki utakuwa ni muumini wewe.
Basi kaleti nam nabi mara alfu to salliguf wali yoshin tanam mara alfu to nabi salli ili salama idu barresene nam ku ibid jahannam bayara jira sifa munafiqane bayara jira de marat mara alfu to nabi salli asibarrese bidamira baate sifa munafiqane kabduwe namni bira beille esidga jannat kasifa munafiqan kanno mu'minita es ma sika daraja sun salli nabi salli alayhi salatu wasalam mara alfu tokko asibarrese tena baru gete barrese nam fulisi dar nam do fulmata fulisi jifti sirar gare inshallah wotana murabbi waka wotana.
Na umeambiwa Mtume asema man asurat alayhi haja, mtu ambaye kwamba mwenye kwa jambo lake limekuwa shida, jambo lake limekuwa zito, ana matatizo, ana shida fulani, ana jambo fulani lamtatiza, basi Mtume asema falukthir bisalati alayha, aniswali sana mimi, fa innaha takshifu alhumuma walghumuma wa tukthiru arzaqa wa taqdi hawaja. Mtume asema ukiniswalia sana, dhiki, hamu zitaondoka, riziki zitakuwa nyingi, haja. Kwa hivyo hili ni faida. Ukiwa na matatizo yote wewe, fanya wingi kumswalia Mtume, fanya wingi. Na wanazuoni wanasema maana kufanya wingi maana yake ifike 300 ndio kufanya wingi. Kwa hiyo usikose kumswalia Mtume mara 300 ndio idadi ya wingi. Ukiwa na matatizo yote, basi ataka ukae umswalie Mtume zaidi 300, ni 1000, ni 1000. Kuna watu wakamswalia Mtume mara 15,000 kwa siku. Sasa nilikuwa na jambo moja huko Arua kitu hajarudi, kila siku akimswalia Mtume mara 10,000. Kila siku 10,000 anamswalia Mtume. Sasa wewe ndugu zangu, leo umswalia Mtume mara ngapi?
Basi alihuniya nam wote sai jabatille wote si jabat maisha ulfen gara warra wabida tato ishin ulfen dagarte wontante si tulfat nabi sallige mara alfuwa yo yani nabi mara gudda salligi fe alfuya mara gudda salligi fe himbanamti yo ati mara gudda rasul salli himbanamti dikin duniya hamun duniya id duniya sira bukeriskin sidaramte won kante midante mara guddalle kalolo yoshinta mara guddalle mara ibsadi wasalli duf ha mara gudda salli defe aktharun kun mara gudda ha nabi salligin ibsadi nge guyya yuan mara ibsadi guyya salli duf afin dibun duniya yo hawla tufte diki dagaltu ulfen dagaltu te sibanam tiriskan te siti yemti dumi nama jibra nama dibi jira ina dibi jira kala rasul kis mujisa ton tolfete mara alfu quraish fasali guf kanen dulum kan jiru dum nune mara ibsadi me jariba salliga fe faidan salliki rasul kiya an kastifti atinne hajate guddat gutama ibsira buka hunan kan ke midage kasa ke ti midage min ke baraka dargete afia nafsi shente utapata mambo me inshallah.
Haya ndio machache. Kwa hivyo ukitaka kuwa karibu na Mtume, Mtume asema aqrabukum ilayya yawm alqiyamati manzilan aktharukum salat. Siku ya Kiyama utakapokuwa karibu na Mtume, basi na yule kumswalia sana Mtume. Na sasa alhamdulillah, kama tulivyoambiwa na Ustadh Feruzi, twajiwa na mwezi wa kuswaliwa Mtume, na ni mwezi wa mfungo sita. Hakuna mahali anaposwaliwa Mtume kama kwenye kikao cha Maulidi na kwenye kikao cha Burda na kwenye kikao cha dhikri. Hizi zikao zitatu ndo anaswaliwa Mtume sana. Kwa maulidi yaja, na maulidi yakija ni maana hata Mtume afurahikiwe na asherehekewe. Na katika faida kubwa ya maulidi ni kumswalia Mtume. Hakuna mahali anaposwaliwa Mtume kama kwenye kikao cha maulidi na kwenye kikao cha Burda. Ndio kuna watu wema wametuwekea katika usiku wa Ijumaa tusome maulidi, asubuhi ya Ijumaa tusome Burda, yani kwa sababu siku zote tunataka swali Mtume, lakini utaona katika maulidi uswali Mtume, bali hata katika Ramadhani pia utaona pia ataka swali Mtume, sababu Jibril alipopanda katika mbali sema amin amin, akasema uda man adraka Ramadhana falmughfar lahu baada man dhukita inda falmusalli wa uda man adraka walidayhi. Yani katika Ramadhani pia ukiwa hukusamehewa uko rehema mbali na Mwenyezi Mungu, na ikiwa kumswalia Mtume uko mbali na rehema Mwenyezi Mungu, na ikiwa wewe hukuwapata wazee wako ukautumikia ukasikiza uko mbali na Mwenyezi Mungu, yani utaingia motoni. Mtume aliomba dua, Sayyidina Jibril aliomba dua, kisha Mtume akaitikia amin. Je, dua hiyo itapita? Jibril aombe dua baada manadaka Ramadhani, Mtume asema amin. Unajua ile amin ina uzito sana, hasa ikiwa mtu ni mkubwa, amin yake ni kubwa.
Nabii Musa alipoomba dua, Haruni ndio alitikia amin. Kwa hivyo ile amini ilitoka kwa Haruni. Kwa hivyo dua ya Jibrili kisha imetikiwa amini na Mtume. Kwa mwezi wa mfungo sita tusimame na Mtume, tumsifu Mtume, tumswalie Mtume, tuhudhurie vikao vya Mtume na tusaidie zile haja zake na zile hafla za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah alichonia namni zaidi gafni nyamana bi rabbi sadiat karibu jiru nam zaidi ansalligwe namni egere rabbi sadiat gaf qiyama nabi diat aqrabu minni nabi diat daraja rasul kiya nabi ala firdaus labeda daraja rasul jira atin duki tahta beda on titane nan nam zaidi ana salli rasul alayhi salatu wassalam. Dunia kalikin addes kun addes nabi larige addes ko addes dibedi nabi salli genu addes molida batianuge duba addesin hanabi salli geni katika ulama shinta badalam gudyo zaidi salli geni fe kikao molida hit kikao molida mara gudda naman zaidi nabi salli geni kuliko katili biya tu wakati burda burwada burda le som ka kun naman diram someni woni ya galgal juma ka kanaka molli so nabi salli geni diram shimbari tine burda someni kulli nabi salli kasirai ulama ketima na kinaman zaidi nabi salli gof kage faida tokka molida zaidi nabi salli geni salli rasul kana kref nuto de niti buri nargenne online biri nargenne magal nargenne hajante nuti gutamte e darajante rasul ki diate salatu wassalam won ulfatu nura sablete ona sallik rabbi anne kastimne rabbi wali milasine dubatan kuya hadis ko hadis molidati dubo bolkioniya zaidi wa kumada molid kikao molida nenne nabi salli tu wa wal qarwe wo molid saferele inshallah qarwe won kenit bafne akasinune hakastimne funguda rabbi nabi salli de daraja nabi funguda alayhi salatu wassalam kini.
Inshallah. Kwa hivyo sisi pia tumekuja tuwakumbushe, tunajua alhamdulillah mahudhuria maulidi, lakini sisi pia tunaona wajibu wetu tuje tuwakumbushe maulidi yetu ya mwaka huu ambayo inshallah itakuwa ni Alhamisi ya mwisho ya mfungo sita ya tarehe 24 na mwezi wa Kizungu itakuwa ni tarehe 20 Oktoba inshallah. Kwa hiyo tuwakumbusha tushirikiane katika kumsifu Mtume Muhammad na katika zikao zote maulidi. Ukisikia mahali usingoje kualikwa, ujue hadhara ya Mtume haialikwi, yataka uende. Maulidi ya kualikwa kama mzee anavyosema, ikiwa mtu atasoma maulidi nyumbani kwake, tena haswa dhuhuri, tena nafunge na mlango, basi hapo kualikwa. Lakini madamu maulidi yako msikitini, yako katika kawanda, yako madrasa, yako katika mji, tukusanyikeni ili tumtangaze Mtume, ili tumwamini Mtume, ili tudhirishe mahaba yetu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumfanyie kampeni Mtume. Mtume atakafanya kampeni. Mtume satanaka hutakfuru fa inna ba'dakum yawm al-qiyama, yani oaneni mpate kwa wingi, mzane, mimi nitajifakhiri. Yani Mtume tukiwa wengi siku ya kiyama atajifakhiri kwa kuwa umma wake ni umma mwingi. Basi una umma mwingi atakamswalia Mtume kwa wingi. Mtume pia jifakhiri pia kwa Mwenyezi Mungu, mpaka leo Umma Muhammad wakawa niswalia mimi. Inshallah, naona haya yametosha, wala afu minkum.
Shukran jazila inshallah.
Asante.
Bas kaliki woni kusabe woni gira gam gudda wakati abba kiya dias molid ma bura kesa gudda de teni am tale sun qabsa wa molingo woni gira kisara kusun kuisha onia molid wa michegtene bare wa molid wa men abban sonia abban kidura aliki molid wa michegtene wa abban min kasin mila fete mila wa fete kila lakisi wodi milase molid sun kana wal mafleka. Sisi pia tutashukuru zaidi kwa kutembelewa na mashehe wetu. Leo ni furaha kubwa kwetu, Ustadh Jaafar na Ustadh Shabib na Ustadh Feruz na Ustadh Abdallah na Ustadh Malik inshallah, na mtoto wetu inshallah Abdurrahman kwa kuja kuhudhuria pamoja na sisi kasdan hasa kuja kufanya ziara Kipao.
Ustadh.
Hii ni haki yao na ni aujab, hata si wajib, ni aujab kwao kuja kutembelea. Zamani kikao ya mzee wao Ustadh Sayyid Ar-Rahil ndio kawaida yake, kila siku anatutembelea. Inshallah Mungu awajazie khair inshallah, kila la khair Mungu atujazie haja zetu, Mungu akidhi inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Mimi nishakusulamika barakatu chini ile hatua aliyoleta hapa inshallah, Mungu alete hatua baraka, ibadilike yale mazito yawe sahali, mabaya yawe mazuri inshallah. Tuzidi masikizano, Na yafanike hafla yote za maulidi zifanike inshallah, sababu mapema wamekuja kutukumbusha inshallah. Tunaomba zaidi inshallah huyu marhum ambao kwamba ametufanyia msikiti huu, Sheikh watu hawezi kumsahau, Sheikh Salim Majali.
Sheikh Salim bin Ahmad
Huo msikiti ilikuwa tumeleta vifaa mawe sisi, tukaleta kama mawe 3,000 elfu siku ya bwana yakaja akatukua akajenga akatumalizia, na mawe pia ametulipia. Wale mafadhili wakuja kutupa wametumia yale mawe yetu, lakini yeye alipojua akaambia lazima walipe. Ukitoka hapo utaona kuna mawe hapo zimelala tena. Shasha, Mungu amjazie kheri
Madrasa.
inshallah. Leo amesafiri inshallah, anakula matunda yake, na sisi inshallah tukiwa mfano wake inshallah. Ustadh Jafar, asante sana, shukran kwa ziara yako na wakati wako inshallah.
Asante inshallah.
Sheikh Masi mjui sana mzee huyu
Inshallah. Huyu ndio mwalimu wetu atusomesha Qur'ani.
Qurani.
Kwa hivyo sasa na yeye ndio atatupa dua tusome ili Mwenyezi Mungu atuepushe maradhi na balaa na tuhifadhi na tupe mivua ya kheri na mavuno yetu yawe na baraka, yahifadhike na maradhi yote, yapate yazae na nini, tupate mivua inshallah.
Sawa. Inshallah, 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 inshallah,
Kwa hivyo ustadhi atatuambia tusome dua gani, kisha alafu tusome tumalize kikao chetu inshallah.
inshallah.
Inshallah ustadhi, kabla ya dua Sheikh Usmani, Ramadhani ya ile siku ya khitamu ya 18, ustadhi wetu Sheikh Baraka,
Naam. Naam.
Oh, ustadh mudiri
mzee wetu wa hapa, yeye siku ile kujenga hiyo msikiti tulikuwa pamoja. Yeye ni ustadhi wetu, yeye ni mwanafunzi wa riadha Ustadh Hassan, lakini ustadhi pia mzee akija, mashaallah, huwa tuko pamoja sana, na yeye amehama inshallah kwenda akhira katika Ramadhani hii.
Sawa. Sawa.
Hii ni fungo sita wa kwanza ambao hatuko na yeye, na yeye alikuwa ni mtu anasimama msimamo mkubwa kwenye hafla ya Maulid.
na yeye ana fungu lake chini.
Kwa hivyo inshallah, kwa vile furaha ambao nyinyi sisi tumeona ni kama tumemwona Ustadh Muhammad.
Mashaallah.
Kwa hivyo usiku na mchana muje inshallah, na tutakuwa pamoja kwa kila hali inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Mungu atupe umri mrefu ya ibada pamoja, atupe afya, na wale wazee wetu pia waliotangulia pia Mwenyezi Mungu awarahamu.
Amin, amin, inshallah. Amin. Amin.
Kwa hizo nia inshallah Allah atatukimu inshallah.
Inshallah.
Wa afwan.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tutatia nia zote, kila mwenye haja zake Mwenyezi Mungu awakidhie, mwenye mambo yaliyoharibika Mwenyezi Mungu ayafanye, na akiwa mtu ana madeni, ana mziki, ana nini, kwa nia hiyo Mwenyezi Mungu awatatulie insha Allah taala.
Amin.
Tukiondoka hapa kila kitu kimekidhiwa, na Mwenyezi Mungu atupe mvua za kheri. Tutasoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 40 kwa nia zote na mivua yote, na Mwenyezi Mungu awapeni nyote afya insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni